الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jana tuko katika kuelezea Ghazwatul Ahzab na tumesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kujua kwamba ni kweli tulivyoeleza ile map ya Madina, kulikuwa na kabila la Kiyahudi wana agreement na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba hawatoruhusu. Tukatoa mfano kama hii ni Mombasa, ikiwa watu wa Kisauni hawatoruhusu mtu kuweza kuja Mombasa, khalas, sisi hatuna haja kuiblock ile Nyali, kwa sababu wao wale watakuwa ni kama ndo road block yetu sisi. Itatubaki iliyobakia sasa ni kuhifadhi vipi upande wa Likoni na vipi upande wa wapi wa Kibarani basi, lakini huku tuna guarantee watu fulani kwamba wao khalas. Sasa hawa Mayahudi wao na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wamewekeana agreement. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ile Madina iko baina harataini, kuna majabali, kuna sehemu hata wakitaka hawawezi kuja kwa njia hiyo, ni kama huku upande wa Likoni, nishati watu wawe ni mahodari kuogelea, ila mpaka sisi tuwavushe, kwa sababu vyombo ni vya nani? Vyetu sisi. Sasa na huku kuna majabali, lakini kuna na pande moja hakuna majabali, lakini kuna Mayahudi. Hawa Mayahudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ana agreement na wao. Hawa sasa wao ndio walikuja wakaharibu plan. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam asasema, nyinyi angalieni upande hunu, ashachora plani, nyifukueni huku huku, msiogope upande wa Kisauni. Sisemi Kisauni ukasema Mtume alikaa Mombasa, nakupa ni mfano wa wewe kuweza kufanya nini, kuelewa. Mara tu pap kumelepuka, kama vile tuonavyo wakati wa siasa. Wewe umetegemea ngome yako ni mahala fulani, stronghold hii, mara ukaona imegeuka rasa na ala alaqib, kitwa tini miguu juu, 360 degree imechange kabisa. Wewe wa focus, Mtume sallallahu alaihi wasallam afocus katika jambo kwanza, ilikuwa jambo lenyewe halikuwa kwenye program. Wajua hakuna kitu kibaya kuwa wewe umepanga safari, ukija waona tairi zote hazina upepo, asa imeshakuchanganya. Umekwenda kuzitia tairi upepo, ukienda unaona na oil pia hakuna, itazidi kuchanganya. Wataka kuondoka, kumbe kuna na kitu kingine, mesiayui mambo ya magari, kuna na kitu kingine, sampu imepasuka, la haula wala quwwata. Yani ni vitu lam takun fil husban, yani out of mind. Wewe hata ulikuwa hufikiri kwamba waweza kupata challenges kama hizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo hajui kama kutakuwa na Ghazwatul Ahzab, kwamba jamaa waja kumpiga, akalijua hilo, ashajiseti kila kitu. Na ujue kujiseti kwenyewe, wajua waweza kwa gari hii na problem, lakini ukasema ah, bwana isitucheleweshe, washa ingine. Manake unayo alternative, unao kitu mbinu mbadala, unao second opinion, unao second option. Mi wenyewe Wanajeshi nilionao hawatoshi. Watu 10,000 bwana, Makureshi 4,000 pamoja na wale watakao kuwa sapoti. Mayahudi 6,000. Mayahudi walijitolea kisawasawa, ndo nikasema hakuna jamanini jambo baya kama wewe kumtoa mtu ye mwenyewe anahisi hapa ni kwake. Mimi sija Madina wake na waume na maaskari, jeshi la Madina lote ni 1,000. Haya, tia kuna na wanawake, kuna na vijana watoto, tutapambanaje jeshi la 1,000 watu 10,000? Baada ya hapo kuna watu wamekubaliana nao, kuna watu wamekubaliana nao, kuna watu wamekubaliana nao, jamanini tusaidieni hapa, wakakataa. Wakakataa kuwasaidia. Bal hawakukataa tu kusaidia, wale Banu Quraidha walikuja kwa convince Banu Nadhir. Bani Nadhir hawa ndio Mayahudi waliokubaliana na Mtume kwamba usijali, sisi hatutopigana na wewe wala hatutomruhusu mtu atakayekuja kupigana na wewe afanye nini? Apigane na wewe. Kiongozi wa Banu Quraidha, kwa kuwa yeye ni Myahudi, akaja kwa kiongozi wa Banu Nadhir ambaye Mungu ni Mungu, Mtume atakuja kuoa kisha kwa hawa Banu Nadhir hawa. Kuna ule kama tumjua Safia binti Huyai. Safia binti Huyai babake ndio alokuwa ameweka agreement na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kusipite mtu huku, hakutopita, usijali. Na sisi tumetukua ahadi, na Mtume akamwambia na sisi tumetukua ahadi, yoyote atakayekuwagusa nyinyi mwanzo hakikisha ametugusa sisi. Sawa sawa. Huyu Huyai bin Akhtab ndio babake Safia ambaye ni Ummul Mu'minina. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja amuoe. Na huyu ndiye Safia. Kuna chandovi, unajua chandovi? Watu wengi wajua kitandawili. Kuna kitandawili chingi utasikia ni mwanamke gani? Babake Mtume, ami yake Mtume, mume wake Mtume. Ni huyu Safia binti Huyai. Mtu akikuuliza nani ni mwanamke gani babake Mtume, mwambie Safia binti Huyai. Kivipi? Siku moja Nana Aisha alimtukana. Yani alimdharau. Nenda we Myahudi, si wajua saa nyingine sisi akwenda we Mwafrika, si namna hiyo. Kwani Mwafrika ni ila? Wajua mtu kutojielewa tu. Saa nyingine unaweza kumsema mtu huyu nitukana mimi, unaambia mimi Bajuni. Sasa wewe Ubajuni alikwambia Ubajuni ni ila nani? Alikwambia Uarabu sifa nani? Sifa na ila iko kwenye tabia. Mwenye tabia nzuri ana sifa, na mwenye tabia mbaya ana ila. Awe kabila atakalokuwa, maadamu ana tabia mbaya ana ila. Na wewe kuwa kabila utakalokuwa, maadamu una tabia nzuri una sifa. Sasa siku hiyo Sayyidatuna Aisha akamwambia, huitambui Myahudi wa. Huyu Safia akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, umemsikia Aisha? Unaambia mimi unatukana mimi, kanambia huitambui Myahudi wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nani aweza kukushinda wewe? Wewe babako ni Mtume, ami yako ni Mtume, na mume wako. Nani mwenye sifa hizi tatu? Kivipi sasa? Huyu Safia binti Huyai katika nasaba yake, sisi husoma nasaba ya Mtume hukomea kwa nani? Nabii Allah Ibrahim, ndio sio? Na huyu Safia hukomea kwa Harun, Nabii Allah Harun. Harun ni mtume, si mtume? Ndugu yake Harun ni nani? Kwa hiyo babake nani? Mtume. Ami yake Musa, imekuwa ami yake naye nani? Mtume. Na mume wake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, nani atakayekupata wewe kwa cheo? Wewe babako mtume, manake wewe katika familia yako umezaliwa na Nabii Allahi Harun. Harun ni ndugu yake Musa. Kwa hiyo ami yako naye pia ni nani? Na ukabahatika ukavaa kwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nani? Hawa wengine kina Abubakar, kina Omar, kina nani? Wewe mitume, wewe mtume, mtume, baba mtume, ami mtume. Khalas, nani akupata wewe? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haqiqatul amri, ilipokuja rumors kwamba ya Rasulullah kuna habari fulani yaenea, kuna uvumi waenea kwa kuwa kwamba Mayahudi wamevunda ile ahadi, wametangua ile agreement. Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye haraka, kwa sababu yeye ndo alioteremshiwa aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Hii aya watu wengi hukosea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kilima Mwenyezi Mungu asema in ja'akum fasiqun. Kila kifasiri atasema mukijiwa na fasik, yani fasik. Hebu niambie wewe mwenyewe, fasik ni mtu aina gani? Bila shaka kwa tafsiri ya haraka haraka tu, fasik ni mtu aina gani? Mzuri, mbaya? Kwa hiyo itakungojea mpaka akija mtu mbaya. Mtu mbaya akikuletea habari ichunguze. Mtu mzuri alokuya shekhe utaichunguza? Mungu hakutuambia kia shekhe. Mungu ametuambia injaakum fasiqun binabain, sio fasiki katika tabia, ni mgeni kwa habari hii, sio mbaya wa tabia, ni mgeni kwa habari hii. Sasa ngojea, teja amekuilia kwambia, ustadhi, kama una bangi bangi uko zitoe, kuna msako kweli kweli. Utana habari za mateja, habari ya mabangi watakaoipata kwa nani? Mateja ndio habari zao. Umenifahamu? Sasa atana naye iliteja. Akhi, huyo ndo mwenyewe huyo. Fasal bihi khabira, hapo ndipo mahala utapata full information kuhusu hiyo. Lakini shekhe aje akwambia, bwana, kuna msako wa mabangi. Huyo shekhe amejuaje msako wa mabangi? Uvuta naye, haimuhusu. Sasa ndo Mwenyezi Mungu akatuambia fasiqun binabain, yani huyu kwa habari hii ni yelikuwaje kuwaje, amejuaje juaje? Mtoto aje kwambia, bwana pole bwana, na habari nzito bwana, una kifua? Mwambie hichi. Sikwambie wataka unuliza nini sasa? Yani kifua chako kipana ni hichi ukionao, kama nchi tatu ni nchi nne ni hichi hichi, upana na urefu siujui. Bwana, habari hii ni nzito, sije ukaanguka. Basi kama hutaki nianguke, hata nkate, takuwa sikuanguka mwenye kitambo mmeketi, au lale kabisa. Bwana, nasikia bwana mke wako bwana anatembea na fulani. Si basi si nzito hiyo tu, niambie umeipataje pataje? Basi fatabayan. Huniamini mimi? Sikuwa mimi sikuamini, kwa sababu habari hii na wewe hapa ni fasiqun binabain, na Mwenyezi Mungu atuambia injaakum fasiqun binabain fatabayanu, takeni dalili, takeni ushahidi. Basi mimi nafuata nasu ya Qur'an. Mimi nakuamini sana shekhe, na unione mimi sitoki darasani kwako na kwamba nakuamini, lakini la, habari hii na wewe imekuwaje kuwaje ikakufikia? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa information tena, katika walomletea mmoja wao ni Sayyidina Umar. Lakini masala si Umar, we Umar ulikuwaje mpaka uipate hii habari? Inkuwaje kuwaje? Ya kuhusu kivipi? Kuna njia gani? Kwa sababu mimi nina watu ambao kwamba ni ma-investigator. Na hapa pia yatupa kwamba sio wewe umepewa kazi ya saidi, ni kwamba habari zote unao. Kuna watu si masaidi na wana habari kushinda masaidi. Kwanza kuna watu wapenda umbea. Wale masaidi alikuwa ataka watafute watu wenyewe kitambo kuanzia ujanani, penda umbea. Kuna lipi leo? Kuna au ndio ufaa huyu. Maana kuna watu raha yake afadhali akose futari kuliko kukosa umbea. Sasa wewe umeipata. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wameweka wafuatia hii kadhia. Mbona hawa hawajaniletea, waloniletea sio niliowapa hii shughuli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusisha watu watatu. Sasa hebu nendeni kaihakikisheni, lakini mtakapokwenda kuihakikisha hii, tafadhalini msijulikane kwamba mmekwenda kulijulia hili. Na wewe Akamwekelea mmoja, na wewe maanake wewe baridi yabisi ziko mbele mbe. Kwa hiyo kuna watu haswa akiwa kuna jambo fulani ameshalisikia khalas, wa hamhana makini, msiangalie mimi, unaangalia nini? Nyinyi ndio nyinyi. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo akamwambia, na mimi nakujua wewe, jambo hili tu yani kwako linakuwa. Kwa hiyo taratibu, sisi hapa tuko katika mahala ule hana miwani, hebu ite nyuma yako. Kwa hiyo tafadhalini tukulieni upole. Lengo na madhumuni ni namna gani mutafanya uchunguzi tufikie katika malengo. Angalia hiyo, kimeshindikana, mpige Ali. Jamaa kweli wakenda yale yale Mtume alikuwa akiogopea amekuwa yale yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiacha, ndio hayo hayo yalokuwa. Ule bwana Mayahudi walipomuona msalimia, umwambia mtakijua cha mtema kuni mareni, mtatufanya nini? Kwendeni, sisi twawajua. Ule amwambia hehe, sisi tulokuwa nayo makubwa kushinda haya ya kutukanana. Kwa hiyo wewe ila tuangalie haya tulionayo. Na wewe Mtume amekwambia, lakini kuna watu hawawezi kujizuilia ile tabia yao. Ndio Waswahili wakakwambia mwenye lake mwenye lake hawati. Hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa sasa ameshajua kwamba kufukua kulindwa si upande hunu tu, kuna na upande fulani, lakini yalla bismillah, tuendeleeni. Maswahaba wakaanza kuingia katika kuchimba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alqaid, sikiliza, usiambie watu twendeni kwenye maandamano kisha ukawaambia haya nendeni mi naja. Anza wewe kwenda, anza wewe kwenda, na nenda vile utakavyo watu waende. Na ndio hupati tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu twendeni, kisha yeye akawaambia, kisha yeye akawayuenda tofauti na wale watu. Ulikuwa huwezi kujua Mtume ni upi kwa asiyomjua Mtume, kwa sababu utamuona na wale watu wako sawa sawa. Hii ni athari kubwa katika uongozi wako. Sio wewe mmekaa kwenye kivuli wankula shadow, sio au shadow, ndo hayo hayo. Kuna zile za kutia matone wankula shadow na kile kivuli ha? Kile kivuli wankula kivuli. Haya, kivuli, umeketi kwenye kivuli, watu wako kwenye jua. Yahi, wao wako kwenye jua na wewe keti kwenye, ndo wataona kweli huyu ana hisia tunazohisi sisi. Lakini watu wako kwenye jua tena wa pamoja pamoja pamoja, mara ngapi pamoja? Sisi huwa utupija hapa, wewe keti pamoja pamoja pamoja, toboe toboe, hakutoboki chochote. Lakini ukiketi kwenye jua, walikikataa zamani walimu wa dini wasomeshe wanafunzi, yeye akae kwenye kivuli, mwanafunzi akae. Bal licha hilo lile jambi liketiwalo kuwekewa kisajada hataki yeye, mwalimu anakaa kwenye jambi na mwanafunzi uketi kwenye. Walikuwa hawataki ati hapa mahali pa mwalimu kumewekwa na kisajada. Lile lile jambi ambalo kwamba mwalimu jambi kwanza, kuna wengine hapa mimi na jambi, wengine pengine haisi kamwe jambi ni nini. Mwayajua majambi? Kuna watu hawayajui majambi. Wewe wajua jambi? Si haba. Sasa lile jambi, maanake vijana sasa wamesoma kwenye mazulia raha, si tukisoma kwenye majambi ukitoka we miguu imeenesa ndani, imezama zama kwa yale majambi. Sasa na mwalimu ukalia vile vile. Sasa ile ya kupa athari kukuonesha kwamba anayekusomesha, anayesomesha na anayesomeshwa hakuna kubaguana. Tofauti huyu mwalimu na huyu mwanafunzi. Mtume Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa kuna watu kazi yao ni kufukua na kuna watu kazi yao ni kutoa nini? Mchanga. Ikawa na yeye kwenye kule kugawanyana kazi amepewa fungu lake la kubeba mtanga. Lakini huku yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tulizungumza kwamba aligawanya makundi, nyie mtashika fulani mpaka sehemu fulani, kuanzia fulani mpaka fulani, na yeye amejigawanyia. Lakini sasa na yeye ndiye supervisor, hubidi huku afanye kazi hini, huku aende akakimbilia na kwingine afanye nini? Asupervise, angalie kuendelea vipi. Subhanallah, sio kutoa instruction, umetoa oda kisha wewe khalas uketizie tu ushishie simu, kuendelea vipi huko? Uko kwenye ile ile field. Allahumma salli wa sallim alayhi. Masahaba wakamwambia Rasulullah, we keti, sitakutosheza kwa kazi. La, Mtume akamwambia, Mtume hajatumilizwa mtume kwa kazi hizo za kutoa instruction, kutoa maelezo, alafu yeye ajikalie bukhair wa 50 fi qarari makin. Hakuna habari hizo. Sasa angalia Mtume swalla sallam alivyokuwa hodari. Allahumma salli sallam, swalie Mtume. Jana tumeeleza kwamba tatizo la hivi vita vilikuja vikapambana na challenge ya aina ngapi? Tatu. Challenge ya kwanza ni kwa mwanzo ni baada ya vita vya Uhud, jamaa haanza kurudi kwenye nini? Vita. Wameuliwa maswahaba kwenye vita vya Uhud 70. Tena wakapata pigo lingine katika vile Hamraul Asad, Bi'ru Mauna. Bi'ru Mauna baada ya vita vya Uhud, katikati yake kwa miezi 6 mpaka vita vya Khandaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja jamaa wakamwambia, bwana, tunataka utuletee na sisi tunataka kusilimu. Kwa hiyo tunataka utuletee watu watakao kutusomesha dini. Mtume akawapelekea watu 70, wakawatinda wote. Tuko? Kuna watu wakorofi. Yaani wamekujia vizuri bwana, sisi ni tunataka kuingia dini yako, hatuijui. Ndio juzi mmesikia klipu, sijui kuna watu wahuitokeza kwa kwambia bwana, tunataka maustadhi, tunataka mashehe, wakikujua kwamba wewe upinga sana ushoga, kisha wakakutukua sijui mimi manake mmetumiwa mpaka mmechoka, simu imepasuka. Kila na nitumia unaambia ustadhi tahadhari kwa sababu wewe upinga sana ushoga. Yaani watu watakutumia, watakuja kwa sura nzuri, bwana, tuna muhadhara tutakaofanye kule kwetu ya masala ya kupinga LGBTQ. Sasa tunataka uje, tutakuwa hizi pesa utaacha hapa na kule ukifika utashukia hoteli. Sawa sawa. Wewe utaona jambo zuri, si wapenda kutangaza dini, na pengine wewe hendi kutangaza dini mpaka mwanzo ufanye nini? Ushikishwe. Ukakubali, yalla bismillah. Ukenda kwenye hiyo clip anaeleza, yani ukenda watakuteremsha hoteli. Sasa kule hoteli ndo hupangana na wale hoteli ukatiliwa chakula. Ati kile chakula ukishakukila wewe hutamani uwe mwanamke tu wewe. Yaani kuna mambo mengine mtu hatakieleza, huona ati wewe utatamani mwanamume tu. Wewe umekula chakula. Chakula hizo si wangu hapa wake zetu, basi wakatupa tukawapa wake zetu. Hakuna angekwenda kuswali tarawih. Tuko? Sasa tahadhari ustadhi. Kisha ati usimeshakula chakula kile mwisho pewa juice ikakupoteza fahamu, wakakufanya huku wakakurekodi, ati kisha kukwambia haya picha hii sasa yao kine na jambo lolote kine na ushoga ni haramu, picha tutatuma. Kwa hiyo wewe sasa yao chup. Sasa hivi iliyobakia wewe kufanya nini? Chup. Sasa hali hii watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakamwambia, Rasulullah, sisi tunataka kusilimu lakini hatujui Uislamu. Hawa makabila mawili, kabila la Ra'al na Dhakwan. Mtume akawatumilizia watu 70, tena watu ambao ni mahodari, yani kwa lugha ya kisasa ni watu ambao kwamba ni nani? Maskola. Ni watu ambao ni maskola, watu watakufundishwa, utapelekea watu gani? Walimu. Wakawaua wote.
Yuzi vita vya Uhud 70. Hivi sasa nimetindiwa watu. Mtume swalla sallam akawa akiswali yuakunuti katika swala akiwaapiza kwa majina hawa. Mungu awalani nani? Raal na Dhakwan. Kila swala akiwaapiza. Kila swala mwezi mzima mpaka ilipowashukia balaa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huku ana mtihani hunu, huku ana mtihani hunu. Subhanallah. Sasa hivi vita vikawa ni vita very tight. Chingine, qillatul adad, watu ni kidogo tulionao, wanaokuja ni wengi. Cha tatu, kipindi kigumu. Kipindi kigumu kiuchumi, kimchakula, kienvironment, jua kali sana. Mwanadamu angalau utakayua kali, wewe ukifanya kazi angalau upate ngaa juice au upate maji baridi. Hakuna juice, hakuna maji baridi, hakuna lolote. Sasa ikawa mazingira yote ni magumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutaka kuwahafifishia hii kazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwasema, Allahumma la aisha illa aishul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Si kule kwetu sisi kuna mahamali. Wale mahamali nena zamani walikuwa wakitoa nyimbo zenye mafundisho, wale wenye kubeba mizigo. Tuombe Mungu, kuomba Mungu kazi yetu, kuomba Mungu kazi yetu, kuomba Mungu ndo. Siku hizi hutukana. Subhanallah. Yaani wewe hata akiwa ameshindwa na yambo huwezi kumsaidia kwa sababu yale matango yao. Sijui nani alikuja kuwafundisha kwamba kunena maneno mazuri. Sasa wewe fikiria hili, kuomba Mungu kazi yetu, neno zuri si neno zuri? Lakini siku hizi malaya hana kheri, yani maneno mfano namna hiyo. Wallahi sisi tulipokuwa vijana ilikuwa kwa wale mahamali wasikia maneno ya kheri, maneno ya dua, maneno ya nasaha. Hanenda sasa wasikilize pale pwani. He, fadhali uombe duko. Sasa Mtume sallallahu, sasa haya asili yake yana asili katika matendo ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikiwaambia Allahumma la aisha illa aishul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Oh, watu kwa sasa. Kisha akinena Allahumma la aisha illa aishul akhirah faslihil ansara wal muhajira, yani akibadilisha huku warehemu, huku wasuluhishe, huku wahifadhi. Sasa kulikuwa kuna mshairi pale, kulikuwa kuna katika wale wenye kufanya kazi, kuna wengine mashairi. Mmoja akaanza kuleta ushairi wake, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna faanzil sakinatan alaina innal ula qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina, wala abaina abaina abaina. Hurudi tena akaitoa unu shairi, yani Allahumma laula wallahi laula Allahu mahtadaina, lao si Mungu sisi hatungeongoka. Ndio leo beiti katika Allahu ya Allah, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna, wala hatungejua kutoa sadaka, wala sallaina, wala hatungejua kunini kuswali. Fa anzila sakinatan alaina, ndio zuri. Wakati hapo kila mmoja roho mkononi, tuteremshie na sisi sakina, upole. Wathabiti alaqdama, na tujalie tuwe strong, tusibabaike. Illa qaina, wakati tukipambana na maadui. Sisi kule katika dua nena nahnu alula jauka muslimina inna da'una, lakini asli yake innal ula qad baghaw alaina, yani hawa baya wametuendea kinyume sisi, wataka kutumaliza. Idha aradu fitnatan, yani walipotaka sisi tushirikiane na wao tuvunde Uislamu, abaina, si tulikataa. Sasa ule mshairi yeye hutoa hii ni nyimbo, watu hupokea kipokeo, abaina abaina abaina.
Sasa ile wewe ukifanya kazi na huku umenyamaza, ndio uone wale madereva upenda pembeni wewe na mwandani wake ufanya nini? Utia story. Hata kazi ya kula marungi mtu si nadira ukamwona uketizie peke yake mpaka apate mwandani wake atie naye hupata nishati. Sasa wakawata neno ya urongo, manake hambi za na urongo na kila mwaka utunga lake, kukuonesha kwamba kuzungumza au kuimba au kutokwa na maneno wakati wa kazi hukusaidia ule uzito wa lile jambo. Usimwambie mtu hey, hakuna kufanya kazi na kuimba. Mwambie hakuna kufanya kazi na kutoa nyimbo mbaya. Toa nyimbo nzuri, nena maneno mazuri. Haiwezekani. Angalia Mtume swalla sallam alipowasikia hakuwakataza, akawa yuwawahimiza, kwa sababu yeye yenyewe ile wao kufanya jambo lile huwapunguzia ile aba an-nafs, uzito. Manake wewe hata huhisi pale unapo tuombe Mungu kazi yetu, tuombe. Utamwona mtu tuombe Mungu kazi yetu, tuombe Mungu, kama ni mtanga chap chap wamaliza, lakini adhabu ndio ile asli ya ile dua. Na hii zote ziko kwenye Sahihi Bukhari moja. Hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la aisha illa aishul akhirah farhamil ansara wal muhajira Allahumma la khaira illa khairul akhirah fabarik fil ansari wal muhajira. Ona Mtume alikibadilisha tone, yani alikibadilisha kilima kimoja tu, Allahumma innal ajra ajrul akhirah farhamil ansara wal muhajira Allahumma la khaira illa khairul akhirah fansuril ansara wal muhajira. Ona akizieta hizi. Sasa kama sisi utaona kama wakati sisi zamani ilikuwa tukizungua ng'ombe, lao tungezunguka tuna ule ng'ombe ingekuwa, lakini wale hawa wengine ya Latif ya Latif ya Latif, maana yake hata tuisi maana yake ile tu watu vijana huimba kwa pamoja, sikia wengine ya Rahman Rahim ya Rahman Rahim farija lal, wengine hata hawisi unena hiyo ufuata ile mahadhi tu. Sasa vijana ukaona ule wale wengine wameshika radhiallahu anhu radhiallahu, khalas twendeni basi namna hiyo, basi tutauzunguka ule mui mpaka tumalize, hata habari hatuna. Lakini wewe hela watukue tu kama mbuzi wazungushe, uangalie kila mmoja taabani. Lakini wakati hata wale zamani sisi tukifanya mazoezi ya mpira utaona ulikuwa kuna nini hutoa. Mazoezi ukaenda hukuenda nini hukuwa mwambizana, kuna vitu huambizana hayana haja hapa. Lakini kila ukifanya jambo na huku ukawa wewe. Sasa nakumbuka juzi mmoja ameniuliza swala, alikuwa very interested chembe wenyewe ya kizungu, yani liko tamu. Ananiambia ustadhi, mimi nimezoea kufanya mazoezi kila siku asubuhi, hii Ramadhani nafaa kufanya mazoezi huku nasikiliza Qur'ani? Kamwambia ungekuwa umeanza malantana ingekuwa raha. Kwani alikwambia malantana ufanye mazoezi usikilize nyimbo nani? Ile malantana la ungekuwa umeanza wewe kila siku wewe juzu ungekuwa kila siku wasikia juzu mzima, wewe mazoezi yako makini na Qur'ani ya shuka na wewe oh, bukhair wa 50 fi qararin makin. Lakini ati sasa kwa Ramadhani yafaa Ramadhani ikiwa nafanya mazoezi yangu usikilize Qur'an. Sikiliza siku zote Qur'an, alikwambia usikilize blues, sijui blues na green na utaipatia thawabu. Na tumekuja tiwa fikra kwamba huwezi kufanya mazoezi bila mziki. Ni kweli chochote unachokisikiliza au unachokizungumza cha kupunguzia, lakini sikiliza chenye maana, sikiliza chenye thawabu, sikiliza swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza dua, sikiliza adhkari. Tia zile adhkari sabah. Kwani ukiwa wewe bismillahilladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul. Nakumbuka sisi kule Tarimu tukisoma asubuhi, twasoma kuanzia baada alfajiri mpaka kitu saa 3:30, lakini huwa kuna break katikati yake twafanya mazoezi kwa sababu ya kukimbia kule kukaa sana. Ile wakati wa break sisi tutatukua kama lap tatu hivi pale madrasa tuzunguka, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa, utafikiri twasai, lakini sote twa jog, sote wanafunzi tutazunguka kama lap tatu namna hii, kama ule mwili vile umekaa we, somo la kwanza, somo la pili, break. Lakini ile break hatukai, hatukaa kuna soda, mwanzo lazima lap Wanafunzi wote ila ziwete au tongo, lakini wana uwezo wote, watu wazima nini, kidogo kidogo tu, subhanallah, kama kuweka bodi. Maliza hapo, tupige chai kwa makini, warudi klasi, wewe uko fresh, yani uko na nishati. Kila kitu tusikia Sheikh, nyingine hazitopanda hazitoingia. Ndio kaona saa nyingine mimi pale huwa mmetoka kwenye mada kidogo, kama kuchangamsha changamsha. Ukiketi sana zile muscles pia za akili hufanya nini? Hurelax. Na wengine kitambo wamesha relax. Manake kitambo kwamba mimi watende darasani kidogo kavute vute usingizi. Sasa na wewe ukimpa mada za usingizi, shati sengine umpeke habari ya motoni motoni kidogo ndo ashtuke. Hakulaliki. Lakini ukimtaia pepo tu saa zote, utamsikia wengine hapo, utasikia ukoroma basi. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotagua maneno mazuri na maneno ya kuwapa moyo. Maneno ni mazuri na maneno ya manake, mimi nawaombea nyinyi dua, Mungu awarehemu, tena si nyinyi tu, awarehemu na kizazi chenu. An-nidhamu al-kamil li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wakati watu wakiendelea na kazi, siku zote wakati tukiwa field, wajua wakati tukipanga hatuwezi kujua mkweli na mrongo. Si twapanga hatuwezi, lakini kazi sasa yaendelea. Mkweli atabaki kwenye kazi, mrongo lazima atafute tafute nini? Visingizio. Sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Waislamu, mtu yoyote alipokuwa kwenye kazi akiwa na ametokewa na tukio, binadamu huwezi kuwa kazini wewe usihitaji kwenda chooni, usihitaji kwenda pengine kupeleka chakula nyumbani, usihitaji kwenda kujulia una mgonjwa. Lazima kuna kitu kitakutokezea. Na katika kitu ambacho siku hizi mimi nasikitika sana, utamsikia mtu kuuliza, ustadh, mimi kule kazini sipati nafasi ya kufanya nini? Kuswali. Kwa hiyo kumbe wako mashallah, si haba mmelidara tu, mmelimalizia nyinyi wenyewe, ni wengi hatujuani. Kule kazini mimi sipati nafasi ya kufanya nini? Kuswali. Ukimuuliza ukishikwa nacho dharura. Unaona? Angalia Muislamu anavyokujibu. Ukishikwa nacho. Angenambia ustadhi, kule kazini mimi sipati nafasi ya kwenda choni, nafaa kunya kwenye tishu, tukamtafute. Lakini yeye akishikwa na choo, haja kubwa au ndogo, anayo nafasi. Hana nafasi ya kufanya nini? Kwani kuswali si haja? Mwambie bwana boss, kidogo nenda haja. Kuswali ni haja, si haja? Kuna kama ile ni kubwa, si kuna short call na long call. Hii fanya triple long call. Hiyo ndo haja kubwa zaidi. Wewe bila swala kuna haja gani kuweko we? Ikiwa hutoswali haja gani uweko? Kisha akija, wewe umeniambia mimi naenda kujisaidia, ndo huyu ndo kujisaidia. Nikamwambia mimi bila hii sina msaada. Na hakuna msaada wote kama msaada huu. Ukitaka kunisaidia mimi kweli, nipe nafasi hii. Hii peke yake. Lakini ustadhi, hakuna mahali pa kuswalia. Alikwambia mahali pa kuswalia maalumu wa. Angalia Mtume swalla sallam alisemaje? Utitu khamsan. Mimi nimepewa mambo matano, hakuna mitume waliotangulia kabla yangu wamepewa mambo hayo. Moja katika haya matano, wajuilat liyal ardhu kulluha. Wajua ukisema hapa ni msikiti na hapa si msikiti kwako wewe, lakini kwa mtume amejaliwa kila mahala ni msikiti. Pale usemapo mbona uswali hapa, hapa ni msikitini, ni mimi na wewe. Lakini kwa mtume kila mahala Mungu ameijalia kila sehemu yafaa kuwa ni nini? Wewe tu hutaki. Juzi niliwaambia hapa, lau watu wamekushika wakakufunga ndani ya kanisa, una swali, alikwambia hafai kuswali kanisani nani? Kuna misalaba. Wewe humswalia Mungu, mswalia msalaba. Khalas, misalaba itakiani wewe. Swali. Umeshikwa umetiwa kwenye temple, kuna misanamu tele. Swali. Wewe waswalia wao, mswalia Mungu. Wajuilat liyal ardhu kulluha, ardhi yote nimejaliwa masjidan. Kitu cha kwanza ni sehemu ya kufaa kusujudu, Wa tahuran, na sehemu ya kujitahirishia, sio yenyewe tahara, na waweza kufanya nini? Ustadhi, hapa watu hupita na viatu. Kwani alikwambia akipita na viatu mahala ifai kuswali nani? Wewe una kazi eh? Wala mrongo, mbona kwenye senti uli nene hapa, lakini kuna na riba. Ukipewa tu utukua. Mtu anaenda kutoka benki akikupa senti nani hizo toka kwenye riba. Asante Mungu akubariki. Kwenye swala ndo una wasiwasi, kwenye kupokea senti hakuna mtu kama unaopeka mkono akirudi nini? No, sasa sijui kazi na riba. Pa, tena mkono ule paka. Hata wewe ukimuuliza umezitia upande gani hajui. Zimeshafitwa lakini leo. Swala haina magumu. Swala kama alivyosema Abu Yazid al-Bastami, alimpa wasia mwanae, akamwambia mwanangu, usiniulize ni swali wapi, uniulize ni swali vipi. Basi popote swali, lakini ikiwa moyo wako safi. Moyo wako ukiwa safi, popote wewe pafaa uswali. Lakini wewe una hamu hapa ufaa, hapa ufaa. Moyo wako mwanzo, huo moyo wako wafaa kuswali. Moyo wako ukiwa wafaa kuswali, khalas. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wathiyabaka fatahir. Tahir, ikiwa nguo iwe tahara, je mwenyewe? Ikiwa nguo yatakiwa tahara, je mwenyewe? Wengine hamu yao kusafisha nguo tu. La, tahirisha ndani. Unajua ndani ndo mahala muhimu. Mwenyezi Mungu alisemaje kuelezea Nabii Allah Ibrahim, wala tukhzuni yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun ila swala ha, ila zaka ha, ila sadaka ha, ila hija illa man atallaha biqalbin khalas. Angalia umekuja na nguo gani, ndio kuangalia utakuja na moyo gani. Moyo gani utakaokuja nao kwa Mola wako. Tahir, nazih, safi. Moyo wako utakuja na moyo gani? Mungu hakuangalia utakuja na nguo gani, lakini utakwenda na moyo gani? Mwenyezi Mungu atusafishe nyoyo zetu. Sasa kuna watu wana haja ya kwenda kujisaidia. Mwenyezi Mungu atuelezee katika Sura An-Nisa mwisho mwisho atuambiaje? Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, yani jambo la kufanya kwa jumla, jambo la kufanya kwa pamoja. Tabia ya muumini na siku zote ni hili, lam yadhhabu, hawaondoke tu hivi hivi, hata yastadhinuka, yastadhinuhu, mpaka amwambie ya Rasulullah, nitakujisaidia, ya Rasulullah, nenda nyumbani. Ona tabia ya muumini wa namna nini? Hii ndio tabia ya muumini. Muumini wa namna hii. Innal ladhina yastadhinunak, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wale atakao kutaka ruhusa kwako wewe, basi ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli fa idha stadhanuka li ba'dhi shanihim, wakikutaka ruhusa kwa baadhi ya mambo yao, fa'adhan liman shi'ta minhum, wape ruhusa. Si madamu wamekutaka ruhusa wewe kwamba ya Rasulullah, nenda kujisaidia, nenda msalani, nenda haja ndogo, nenda haja kubwa, basi wewe fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Lakini sikiliza upande mwingine, atuambia la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dhikum ba'dha. Kwanza haifai kumuita mtume kama tumuitanavyo sisi, aliye aye aliye tuko hondreni famau zudini. Mtume lazima tukuwe na kitu cha kuonesha, na hili ni sunnatullah. Usipokitukuza kilotukuzwa na Mungu, utakwenda kutukuza kilodharauliwa na Mungu. Kuna watu leo akimwona mtu shekhe, shekhe gani nawe muite tu hivi hivi, muangalie yeye, utakwenda kumuona yesa yesa, sani hii ni hapa mkononi, mwisho utaita yes time. Nini? Leo kuna watu wakiamkia watu wa dini, ni keti mtatawaliwa kubusubusu mashekhe, yeye akipambana na mheshimiwa fulani utamwona ametoa na kijongo aswa. Yes, hello sir. Yes sir.
Usipotukuza kilotukuzwa na Mungu, Mungu hukudhalilisha ukakitukuza kilodhalilishwa na Mungu. Ngaa huyu wapata thawabu. Na kitu cha kusikitisha leo, mimi husikitika sana kuona wazazi ambao kwamba hawaruhusu watoto wao hawalazimishi watoto wao kuwabusu. Mwisho wale watoto huona kubusu ni utumwa, hawaoni kwamba kubusu ni heshima, sababu hawana heshima. Wallahi mimi nikimbusu mtu mzima mpaka leo, mimi miaka 50, lakini napenda kumbusu mtu mzima kwa sababu najua kubusu ni heshima. Si heshima kwa ule, ni heshima kwangu mimi ninayebusu. Ni alama kuonesha mimi nina heshima. Kimi jana sasa utaona mtu akuja kwa babake, hello dad. Ha! Usinipe mkono. Mi babako, unisalimie namna hii. Wallahi usinipe mkono, nenda zako. Sina haja ya mkono wako. Mimi nina haja ya kuheshimiwa, sina haja kuonesha madharau namna hiyo. Sasa angalia Mwenyezi Mungu atukataza, la taj'alu du'a ar-rasuli, muita mtume msimuite kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Haya, hili tumeliua. Kisha Mwenyezi Mungu sasa atanabaisha, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Mujue Mungu awajua wale wenye kushopoka shopoka. Mungu awajua, usione hakuna nionao. Kuna watu wakiwa kwenye jambo la kheri wapenda kushopoka shopoka. Tena utamwona uangalia akainuka, hurudi na reverse reverse taratibu kidogo kidogo mpaka kisile mlangoni hoyo pa. Kaangalia katika tafsiri ya Baghawi yasema, Ibn Abbas yasema maana yake ni wale wanaokimbia katika mawaidha ya Mtume, wanaokimbia kwenye khutba za Ijumaa, yani munafikina. Wataketi mbembe, watakuja kwa wingi, mwanzo waonekane, kisha hoyo hatari. Mungu anasema kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Mungu awajua. Sasa hii aya imeteremka katika, ingawa iko kwenye surati Nur, lakini yaelezea masala haya haya ya kuwa kuna munafikina wao mwanzo mwanzo walijitolea, tuko pamoja sisi bwana, tutasimama na wewe, tutafukua, tupe kazi. Baadaye kila mmoja huyo wala hasemi uzengewa wapi, uwa fulani wapi, tasijui, kila mmoja hayue kwa nini ameondoka. Subhanallah. Ya akhi, Qur'ani imekuja kutuonesha miamala na watu wajue uhakika. Ukimwona mtu saa kidogo mashallah kule Tanzania simuona hii darasa, mtu ataka kutoka utamwona ameinua mkono darasani. Wewe angalia, kuna mesi kiwazoea. Una mwenzangu unaambia maana yake akwambia ruhusa nataka kutoka. Hapa gea mtu, kwani ulionileta wewe nilijileta mwenyewe, nitatoka mwenyewe. Lakini mimi sikusudii haya kwamba ukitoka ni hawa, Nakupa tu ile mfano kwa kuonesha kwamba kule kuaga ruhusa ukiwa kwenye jambo ni alama zaidi ya imani. Sijasema wale watokao bila ruhusa darasani kwangu hawana, la, wana imani 100%. Lakini nakwambia watu ilikuwa kwa mtume walikiishi namna hii, wakiketi wakati wa kuwa watakuondoka, mwenye imani alikuwa hawezi kuondoka mpaka amwage ruhusa mtume swalla sallam. Asokuwa na imani yatasallaluna liwadha, hupenya penya, henda kwenye zile zaitwa panya route, hataki kuonekana huyo, kidogo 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 kidogo, fyop, meshopoka. Sasa Mwenyezi Mungu asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun. Siku zote endao kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu lazima impate mambo mawili, lazima tukua yakini. Ukenda kinyume na mafundisho ya mtume kwenye jambo lolote, mambo mawili, moja yale lazima litakupata, imma fitna au adhabu. Wale wanaofanya harusi wakafanya mambo yasoruhusiwa, mume kupigana kisi mbele za wanawake wengine, mke kushikana na mumewe mbele za wanaume wengine, kupiga picha wewe na mkeo na watu wengine, wewe una ndio style. Tukua yakini itakukosti kwenye harusi yako, lazima, haiwezekani. Angalia Mwenyezi Mungu asema wazi, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, Na watahadhari wale waendao kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, antusibahum, imma iwapate fitna au yusibahum adhabun alim, ikiwa si hapa, kesho kiyama mbati za kungojea. Na wewe umekosa mahali pa kumkosea Mungu pa kwenye harusi. Harusi ni ibada, harusi ni taa. Kwa nini tumkosee Mwenyezi Mungu? Kwa nini tuende kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu? Sifanye kama huna budi, sifanye. Oh, ingia ndani kwisha. Lakini wamkosea Mungu kwenye taa, wamkosea, wamuasi Mwenyezi Mungu katika ibada. Yaani kama mtu ayekuvuta bangi ndani ya swala, salala, fadhali usiswali. Hela wewe fikiria umuone mtu utabangi vipi boss? Niko kwenye swala. Utamuona vipi? Ndio sisi tufanya hapo kwenye harusi. Harusi ni ibada. Kama unavyoona ibada ya swala ile ni taa. Yoyote anayeoa mujarrad wa kuoa thawabu tayari. Sasa kwa nini wewe hili ni ibada na ndani yake umkhalifu Mwenyezi Mungu? Alokuambia ni nani? Basi lakini tukua kaida hii. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watakao kwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mipangilio ya Mtume na mafundisho ya Mtume, kwa moja katika mambo mawili. Wewe tukua ni ada kwetu ni aibu. Manake Waislamu, usishangae ukamwona mtu humwambia mke wake ijifinike, lakini hamwambii swali. Nini? Aibu kwa wao mwanamke kutoka tuputupu, lakini kuswali si aibu. Yaani wewe umwambia mke wako, hey, hakuna kutoka bila majilbab, lakini humwambii mke wako hakuna kuishi bila kuswali. Jike haliswali, huifinika lakini haliswali. Faida yake ni nini? Na usione aibu kwa sababu ya ada mtu kumwambia mke wake swali, lakini hamwambii mke wake jistiri. Huyu pia naye hamu. Ajabu ni mtu kwa yeo gari lake ulistiri na mke wake humwata wazi. Imekuwa gari lina thamani kushinda mke. Gari lina parking nzuri, lisionekane, lisijibwe side mirror, lisifanywe kadhaa. Wengine na mafuko lisiingie vumbi, lakini mkewe watu akaingia kila kitu mpaka mabomu hata si vumbi kabisa. Wanawake wengi hawaingii vumbi, huingia mabombwe haswa, uso wazi, zitanga za mikono wazi, mapaja manake shuga limepasuka mwanzo mpaka mwisho. Haya, uve na nguo tini imepasuka, utizie na hina, hoyo haingii vumbi, hoyo ungia kila kitu. Na sallallahu salama wal afya. Kisha utapata huyu mwenyewe gari lake amelifunika vizuri. Hawa ndio yukhalifuna an amrihi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa kwamba kuna watu watakuja kukuomba ruhusa na kuna watu watakuwa washopoka. Wote sisi tunawajua mwenye imani ni upi. Ajaye kukuomba ruhusa, wewe fanya nini? Mpe. Huyu ana mgonjwa, mruhusu. Huyu ana shida kadhaa, mruhusu. Hapa kuna nukta muhimu nataka niizungumze, tusikizeni kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mpangilio, nyinyi fukueni, nyinyi lindeni wanaofukua, sio nyinyi mfukua mara mkuja kushambuliwa nyinyi nyinyi. Wewe fukua na wewe mlinde huyo anayefukua. Angalia technical alivyokuwa akizitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kulikuwa kuna na vijana pia wakishiriki. Mmoja ni Zaid bin Harith. Zaid tumeelezea kisa chake, ha? Tumemjua Zaid ni nani? Alitajwa kwenye sura hii nini? Mambo ya tabani. Huyu Zaid alikuwa mtoto mdogo miskini, na kipindi kilikuwa ni kipindi cha baridi. Wajua kipindi cha Ghazwatul Ahzab ni kipindi cha baridi, na wakati wa baridi watu hupenda kufanya nini sana? Amuyui. Siku za baridi watu hupenda kufanya nini? Wajua hili joto halilazi. Kungekuwa hapa kuna KSC hapa, msikitini mngeniona mimi hutoa darasa pekee. Kila mmoja mpaka umefahamu? Umefahamu. Umefahamu nini? Sawa sawa tu. Baridi? Baridi kwa kutia usingizi ndio wenyewe. Sasa Zaid alikuwa akilinda miskini, ushishie na upanga wake namna hii. Upanga mpaka amelala. Kuna sahaba mmoja akaja akachukua ule upanga wake. Zaid ulele. Mtume swalla sallam aiona ile picha, ile movie aiona live. Hakuna masala ya kuelezewa. Live live hiyo aichukua.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsema, amma innahu ni'mal ghulam, huyu ni neema ya mtoto. Ghalabathu ainahu fil khandaq fanam mat, usingizi umemshinda katika kushughulikia yeye, imewekwa kulinda yeye ulele. Siku moja kuna mlinzi mmoja alikwenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, bwana da, jana nimeota ndoto nzuri juu ya wewe. Mfalme akamfuta kazi. Mlinzi huyo amekuja kwa mfalme akamwambia mfalme, mimi jana niliota ndoto nzuri sana kuhusu wewe, ndoto ya kufurahisha nzuri. Mfalme akamwambia huna kazi. Fikiria ndoto gani mpaka mfalme amfute kazi? Kila mmoja si angesikiliza. Kule kwa wewe kazi yako kulinda usiku, ulipata hiyo ukaota. Maana kuota, maana kulala hufanyi, nenda zako. Unajua zingine huna haja wewe kazi yako umeandikwa ni kufanya nini? Kulinda. Kulinda wakati gani? Usiku. Je, useme unajua tena ni usiku, ulikubalia nini wewe kulinda usiku? Unajua kuna udhuru hukubalika. Mtu kumuona amelala mtana ndio muulize ilikuwaje. Lakini mtu alala usiku, amelala mahala makosa. Usiku ni mahala nini? Mwenyezi Mungu asemaje? Waja'alna laila libasa, ni kuingia kwenye, ni kuvana na usingizi, si kuvana na kazi. Waja'alna nahara, asinzia mtana ndo muulize. Lakini sio anayesinzia usiku, alala usiku hufai kumuuliza, "Hey, mbona umelala?" Sasa kama ile darasa tujalie saa 6 ya usiku sasa hivi, watu wakakoroma hapa, makosa usiku mahala pake pa kulala. Sasa yeye amekuja kwa sahaba miskini, amwambia ewe, amekuja kwa mfalme akamwambia mfalme, jana wallahi nimeota ndoto ajabu kuhusu wewe. Ndoto nzuri sana inayokuhusu. Mfalme akasema kwanza leo huyu hana kazi. Alipataje kuota usiku na yeye kazi yake ni kufanya nini? Sasa huyu Zaid bin Haritha kimelala miskini, kijana kidogo amelala, upanga jamaa akamtukulia. Ammar bin Hazm, sahaba huyu Ammar bin Hazm akatukua upanga wake. Sikiza hapa kuna darasa muhimu sana. Zaid aliposhtuka upanga wa kama wewe hapa, kuna jamaa siku moja alikuwa akiswali weshe simu, jamaa kaya kwa nyuma pap akazitukua simu zote. Tena alikuwa na simu mbili, akatukua ya tini akaiata ya yu. Kumbe ile ya tini mwenyewe miskini ametoka ndio kuipeka kwa fundi ifanye kazi. Angalia Mungu. Nani hao kutaka kujaliwa? CCTV ile ikamtukua, hiyo CCTV ikamtukua. Na ni mtu tumuyua. Tumwendea bwana, mpe mwenyewe simu yake. Wewe na wewe ni huoni mahali pa kumjepea mtu mpaka mtu uswali. Anambia mmeona ndio nafasi. Yake kuna watu huja msikitini kuibia watu tu. Sasa mwenyewe yeye uswali, ukiswali akaweka kitu mbele, usikiweke pembeni huko, kuovu huko. Na mambo kuweka kitu katikati hapo ukapanua miguu, jamaa hata kupitisha mkono pap aitukue. Sasa Zaidi imeinuka upanga hauko. Ya ghulam kad nimta hatta dhahaba silahuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia umelala mpaka upanga wako umetukuliwa, silaha yako imetukuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akataka sasa auliza nani aliyotukua silaha ya huyu? Kwa sababu ana ujumbe ataka kufanya nini? Kuufikisha. Unajua ukiwa kuna ujumbe kama kiongozi, jifanye ile jambo kama hulijui, kwa sababu kama walijua angekwambia si ungeniita tu, lakini mimi nina ujumbe nikikupa wewe hautofikia kwa jamii. Nani aliochukua upanga wake? Sikizeni haswa nyinyi barobaro mkao maskani, sikizeni haswa hapa hapa sasa ndio mnapataka nyinyi. Hata si barobaro, nyumbani pia hutokea masala kama haya. Tuyate kesho na hii. Ha? Malize. Si tuate kesho taendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani anaijua silaha ya Zaidi iko wapi? Huyo Ammar akanena, Ammar bin Hazm akasema, ya Rasulullah, ni mimi nilitukua kama tisha nini? Toto. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndio akatoa ujumbe, ni haramu mtu kumtishia toto mwenzake. Sengine mtu aweza kuona kitambulisho cha mtu, kitambulisho changu kipotea, wapata madhambi, wapata.
Wapata. Sio mtu amesahau pasipoti mahala tupa tupa tu, ngoja kidogo nimtoe kijasho. We mtoe kijasho na we wachuma nini? Dhambi. Haya hufanyia sana. Miskini hufanyi kwa nia mbaya, kama kumfanya akibeba kitu, akiwa na kitu awe na nini? Yani khudhil kitaba. Kuna watu mathalan ataweka simu namna hii, sina kamwe mfuko. Sasa kuna kukupa bahasha mifuko ya nini? Sasa kifuko kiko nusu, ameitia simu, akiketi ile simu fanya nini? Wa huanguka. Jamaa papa akaishika. Ule simu yangu ishakwenda, salala. Na ameitukua. Mguta mpala kumpa, haugoje uwapizo bure. Bose simu ni, lakini take care, kuwa makini. Akhi, kuna mimi leo, kuna naso kwa mimi. Akipata hapo hapo wewe utafuta simu na kuna watu mahodari awashaitoa na laini. Kwa hiyo haifai. Mtume swalla sallam akasema na fanaha Rasulullah swalla sallam an yurawi almuslimu wa an yuakhidha mata'ahu laiba. Haifai kumtishia mtu nyau au kumtukulia kitu chake kimdhihaka dhihaka, ili kama kumtia babaiko kidogo, saa yangu sijui nini yangu. Ameiona alikuwa anataka kujaribu kuangalia vipi utababaika, utajua kama impotea. Ni makosa, ni haramu. Kwa hiyo angalia vita bado sisi hatujaingia kwenye vita, lakini kila kwenye step tutapata nini? Mafundisho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.